Karibu.
Ngoja kwanza. Bwana mkubwa yuko ndani?
Nani?
Si mume wako?
Aha, kaenda kazini.
Mbona umepoa hivyo kama hospitali ya Magimbi?
Hapana, kawaida tu.
Mimi nakuulizaga kabisa. Kama una shida sema tukusaidie, hutakagi kusema. Una matatizo gani?
Hamna chochote ambacho kinanisumbua mbona.
Wewe kweli? Basi mimi nilikuja hapa kwa swala moja. Mimi naye nilikuwa tunaomba tuunge, yani tuunganishe mimi naye udugu.
Ha? Udugu mimi naye tutaweza. Mimi mwenzako nimeolewa, wewe hujaolewa. Ha, mimi naye tunaongea nini?
Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi na wewe hatuna tunaweza tukaongea? Mbona mimi nina mambo mengi tu kibao, yani kama ndo umbea hapa ndo umefika. Yani mimi nina umbea kibao. Kwa hiyo mimi ukiunganisha mimi na udugu, hapo na umbea tutaongea mwingi. Yani mimi nitakupa story za mtaa mzima. Alafu wewe mimi nakushangaa, unakaa unapoa, unapitwa na mambo mengi ya mtaa huu. Kama sasa hivi wewe unajua chochote kinachoendelea mtaa mzima? Unakijua?
Wewe, hebu katafuta wasichana wenzako ili muongee. Mimi nikiwa na wewe hakuna ambacho nitajifunza kutoka kwako, bali wewe ndio utajifunza vitu vingi kutoka kwangu. Sasa mimi nataka nikae na watu wazima ambao wamenizidi ili nijifunze vitu vingi kutoka kwao.
Sawa. Kwa hiyo unamaanisha waliolewa ndio wanatakiwa kukaa pamoja, sisi tuliokuwa hatujaolewa tutakaa na kina nani? Wakati sisi ndio tunatakiwa tuwafuate nyie ili tupate kitu chochote kutoka kwenu, ili hata na sisi tukiolewa tunajua tunaanzia wapi.
Kwanza hapo umevaaje?
Kwani shoga yangu wewe huoni kama mimi nimepiga leo unyamwezi eh? Vazi kama hili eh? Wewe unanionaje nilivyotokelezea kwanza leo? Yaani hapa nakwambia nikipita kwa barabara, mbona watu ni mwa. Yaani kwa soko unyama huu niliopiga leo. Yaani hapa hata mabwana leo unapata hata 30. Yaani kwa siku ya leo nilivyopendeza hivi. Ah! Mbona leo naingiza pesa? Acha na videla, videla vinanipotezea muda. Kwa hiyo leo nimeona nibadilishe badilishe hata nionekane kidogo. Si unajua wanaume wanapenda vitu vizuri vizuri bwana. Sasa kuna dela mwenzangu kananyonyesha, bwana, hebu sijikuze. Leo nimeamua nibadilishe, watu waniangalie kwa upande mwingine. Sijui unaelewana hiyo?
Unadhani kwa mavazi hayo unaweza kuolewa na mwanamume ambaye anajitambua?
Wewe shoga yangu, wewe wapi? Kwani wanaume siku hizi wanaangalia mavazi sasa jamani? Eh? Mwanaume anaangalia tu shape chako kwanza mtoto eh? Unalo. Wewe unavyoniona mimi sinacho kidogo hata cha kulingishia. Mwanaume siku hizi haangalii hata mavazi. Siku hizi hata ukivaa kijola mwanaume akitaka kukuoa tu akiona ule mshundundu huku nyuma, unafanyia fanyia hivi hivi eh? Hivi kwanza unatikisika tikisika. Ah, ndo anataka hayo. Wewe mshamba siku hizi mambo ya kuvaa sijui nini, ai vilipitwa. Siku hizi hizi nyashi na nyashi, sijui unazijua zile mtepwe mtepwe. Yaani ukiangalia mtoto nyuma, mashallah. Ndio hivyo, ndio maana unaona mimi leo nimevaa jeje huku nyuma kutikisike. Eh? Kunoge. Oh, wapi wewe shoga yangu? Achana na hayo. Ama madela ndio maana hata mume wako anakusaliti muda mwingine labda.
Kama hilo umeshindwa kujua, basi sina cha kujifunza kwako.
Mimi yake Mungu hivi hivi. Hivi yenyewe mimi nimeazima tu. Nimeazima kwa shoga yangu fulani hivi tu nikamwambia leo nifanyaje? Ni wake na mimi mtaani. Maana mabwana siku hizi wamepungua, maana vijola nimevivaa sana. Alafu kiangalia vijola vangu vyote nimevaa hadi vimepauka. Sasa kidogo nikasema nikazime. Ndio nikazima hivi shoga yangu nikatoka. Kwa hata visikuzuzue. Yaani mimi ukiniambia nibadilike, mimi nabadilika. Na vibadilishe hivi na virudishe. Lakini mimi navaa mwenzako majuba tu. Mimi navaa yale mabaibui ndio kwetu hayo tumezaliwa nao mwanangu.
Si unaona tulivyotofautiana mimi na wewe? Wewe bado upo katika ulimwengu wa kuazima mavazi. Mimi mwenzako nishatoka huko.
Ah, shoga yangu sifanyi hivyo bwana. Wewe nikubalie tu.
Oh, mume wangu huyo.
Ashka. Shikamoo Matai.
Hivi we machozi ni rafiki wa maumivu, mbona nikiacho unanitililika? Tua mapenzi uliyo tulivu, na mbona una stop kabla tujaufika? Haumenipiga na bunduki bila kuikoki, waleti vitambulisho no minoti, geto na mkeka kuna sofa wala kakochi. Oh, oh, yeah. Ta la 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 la. Oh la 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 la. Oh baby la la la. Oh baby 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 la la la. Oh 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 la la la. Soka nilipokuona, oh baby moyo ukapona. Sijawahi kuona.
Uongo, uongo. Wewe mzee, nyimbo za uongo.
Sema leo umetisha. Oh my God, umekula unyama wa hatari. Unajua wakati naimba na kucheki hivi, nikasema hii pisi ya wapi?
Tena dundo hilo
Unaona? Ila nikikucheki vizuri hivi nini unyama fulani? Nikajua pisi yangu hii. Lakini sasa nikajua.
Wewe.
Unajua mimi nishazoea kuona midela, minini. Sema uwaga unarusha sana. Yaani mimi siaminiagi sana ile huo unyama huo. Oya, sio poa umewaka.
Niulize nikupe jibu.
Ehe.
Yaani unavyoona hivi. Leo nyumba hizi kama 30 hivi. Zote wanajua leo Jasmine kavaa kitu fulani hivi. Chekundu chekundu cha Valentine Day. Umeona? Yaani leo hadi nyumba ambayo siingiage. Leo nimeingia. Afu watu wananifanyia mwe. Yaani leo Jasmine mwe.
Oya, sasa ndio nakwambia. Umeona sasa kama ulivyotinga hivyo? Oya, ungekuwa unatinga hivyo mimi ningekuwa nakuzingatia. Wewe ningekuwa nakuzingatia. Si unaona mimi mwenyewe namna gani fulani hivi nimetinga unyama fulani. Alafu na umepiga dundo kama hilo. Oya, tunasanzuka wote. Ila ile midela yako ile. Oya, mimi nakukacha wewe pita hivi hivi yani.
Sasa hujajua tu.
Ya kosi hiyo unajua. Yenyewe hiyo G.
Hii mwanangu nimeiazima kwa shogangu fulani hivi, katoka mjini huko. Basi nikamwambia shogangu mimi leo nimechoka kuvaa nini madera. Akaniambia shogangu usijali nakupa nguo fulani hivi leo uwake. Nikamwambia tena mimi nije hata niende kufanyaje kwa huyo bwana mkubwa huko bebebe akanione. Sikapewa baba. Ndio kama unavyoniona hivi basi na nyumba 30 wote wameniona basi leo yani nakwambia kwa barabarani. Kila mtu Jasi, Jasi. Yaani kama nimetoka mjini unajua nimetoka Yaani kama nimetoka Ulaya, yaani kama nimeshuka na ndege yani sasa hivi.
leo umetisha. Hapo unyama hapo. Sema nini? Leo na new song, surprise for you. Nikwambie.
Sasa tena unasubiri nini? Hapo imba babu.
Wewe tega tu huo mwantena wako msikio. Maana ngoma ni kali. Uko ready? Eh? Oh baby why cheat me?
Subiri kwanza. Tunapiga makofi au ndo tunacheza ama ndo tunafanyaje?
Hiyo goma la mafeeling ile dance fulani hivi ina unyama fulani hivi. Oh baby why cheat me? Oh baby why cheat me? Unajua nakupendaga, kwa mwingine siwezi kwendaga, kwako nishasalendaga, kwa mwingine siwezi kwenda, na kwako nishasalenda, hata nyumba tutajenga. Oh baby why cheat me?
Sasa hapo kuna kastaili fulani nataka nikae.
Tayari ushakatengeneza kastaili. Oh baby why cheat me? Oh baby why?
Hapo hapo. Tulia baba. Mbona unaenda mbali?
Umeona?
Yaani kweli. Hii ni nyimbo. Ila tu nikwambie.
Eh.
Hii nyimbo yani wewe hujui kuimba. Unajua kwa sababu gani? Yaani wewe huna zile hisia, unajua unakuwa kiromantiki fulani hivi. Wewe unaimba kama unaburuza debe. Unajua ile debe unapolivuta, wewe ndio yani kama vile gurudumu. Sasa ndio hii nyimbo nimefikiria ni dance vipi? Maana kama kiuno hakikati. Wewe maana kabisa nimejaribu hivi, hakimekataa kukatika. Nimeamua nijicheze kama vile nataka nijikumbatie. Umekataa. Umeona hadi nataka nikupe style fulani hivi. Yaani in short tu nikwambie.
Huwezi kuimba. Yaani unajua unaimba nyimbo kama ile baluza baluza baluza. Yaani kama una baluza, yaani bora yule mwenzako anajua kudansi. Wewe una baluza, yaani unabaki kwenye kubaluza baluza baluza.
Kwa hiyo nyimbo ni mbaya hiyo.
Sasa wewe unaona ina uzuri gani hapa?
Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe ni kwa nini unisupport mimi? Kwa sababu mimi toka nimeanza na wewe naangalia tu siku zote. Hata unikute naimba hujawahi nisifia, wala hujawahi niambia baby unaimba vizuri, wala hujawahi niuliza kuhusu chochote kuhusu muziki. Leo mimi mwenyewe tu nimejitahidi labda nijibalaguze nikuimbie, lakini naona bado unanipinga. Mbona mimi kwenye ombi yako nakusupport?
Yaani ni bora nikwambie, mimi si mbea mimi. Bora mimi niwe Kilima Story, umesikia? Wewe Mwijaku. Kwanza Mwijaku mbona ni msomi yule? Wewe unatakiwa uwe nanili Juma Lokole. Yaani hapo tutapendeza hatari. Yaani mimi nina story alafu una kwa Juma Lokole. Wewe unaona hapo itakuwaje?
Kwa mimi sijui kuimba.
Hujui. Yaani bora mimi nimekupa hiyo kazi kuwa Juma Lokole, mimi niwe Kilima Story. Alafu uone kazi yetu itavyoenda. Nyimbo utapelekwa wapi wewe? Hujui kuimba mpenzi wangu. Acha kung'ang'ania vitu visivyokuwa na akili. Kila mtu apambanie ndoto zake.
Kwa hiyo sikia ndo nakwambia kuanzia sasa hizi.
Mimi napambania ndoto zangu.
Kwa siku zote unashindwa kusupport kitu ambacho unakifanya, mimi kila siku nasupport ujinga wako. Nimejitahidi mara kadhaa, mara nyingi tu najiimbisha niangalie jinsi gani unaweza kunisupport, lakini sijaiona juhudi za kunisupport mimi wewe.
Mimi hapa umeniimbia, si unaona? Mimi hata kiuno hakijatingishika, bora hata kiuno. Yaani hata tu ule mshipa kusema umziki sasa ni ucheze. Hakuna. Yaani sio tatizo wewe. Tatizo wewe hisia huna, lakini nyimbo zako ziko sawa. Yaani mistari inachanika, lakini wewe ndo huna hisia. Tatizo hisia babu. Katengeneza hisia kwanza, alafu uone kama nyimbo haijakaa hiyo.
La, mwanamke hawa anasupport mwanaume anachokifanya. Yaani mimi hata kama nilikuwa sijui kuimba, ilitakiwa wewe unisupport mimi ambacho nakifanya. Nguvu ya kuendelea kupambana. Ila wewe ndio umekuwa ni mtu wa kunididimiza.
Wewe kumbe punguani wewe. Sasa ngoja nikuulize. Hivi wewe mtu anayekusupport vizuri, hivi unajua bora yule mtu anayekukosoa unaweza ukajirekebisha kuliko yule mtu anayesupport kitu ambacho ni ujinga. Mimi nakusupport sawa, lakini kwenye ujinga lazima nikwambie hapa umekosea. Yaani hapa hakuna kitu babu. Bora hata useme kabisa hamna kitu. Hapa yaani siwezi kukusupport kwenye ujinga. Mimi nakwambia ukweli kabisa mpenzi wangu.
Sikia wewe. Mimi kwenye maisha yangu nimelelewa kwenye familia ambayo nimemwona mama akimsupport baba na baba akimsupport mama. Ndio maana hata mafanikio ya baba yametokana na mama. Kwa siwezi nikakaa na mtu ambaye ana support kwangu. Mimi na wewe hatuendani. Okay. Kwa sababu wewe unakuwa na mimi kwa sababu ya pesa. Shika hizi.
Jamani baby. Mbona unajua kuimba? Yaani wewe tu unaimba zaidi hata ya Jux, huyo Baruza. Yaani hata huyo Diamond anayemsifia anaimba sana. Hata aimbi, yaani akusikia hata wewe. Alafu wewe ndo Simba la masimba la majasi. Ah, jamani. Wewe unajua ujue baby kuimba? Njoo basi tusameane baby.
Salama ndugu yangu, kama fresh, naona kijana nipo.
Kitambo hata kwenye nimekuja nimekuangalia. Sasa nimeona nimegonga sana afu nimekuta kimya, kwa sasa kwenye naenda nyumbani. Sasa ndugu yangu, nilikuwa nauliza kuhusu ile issue yetu ile kuhusu zile dawa.
Ah, okay. Lile swala lako nilikuwa nalipambania. Hata hivyo usione ukimya mwingi ukajua labda nimelipotezea. Siwezi ndugu yangu, wewe ni familia. Ila tu kama unavyojua zile dawa hazipatikani kiurahisi. Mimi hata hivyo nina chimbo langu na mwanangu huko chimbo ndo huaga nazifuata, ndo nilikuwa namsubiria. Kwa nimejaribu kuongea naye, ameniambia leo. Kati ya leo jioni au kesho. Lakini nadhani leo jioni jambo litakuwa limeshakamilika ndugu yangu. Mimi siwezi nikakaa kimya wakati wewe mwenyewe mwanangu unanisapoti.
Nimekaa kwenye mjengo wako huo wa ulisi mwanangu, ingekuwa kama ni kodi hapa kwa mtu mwingine hawezi kuniacha mimi nikae free free. Yaani wewe mwenyewe unanisupport. Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe jambo lako nilihangaikie. Kwa hiyo mwanangu we usiwe na shaka. Mimi jambo nalipambania mwanangu mpaka tulipate.
Yaani wewe, yaani upande wangu mimi hapa. Yaani wewe ni kama familia. Yaani ndio maana yaani kila kitu yani nashirikiana na wewe. Hata hili swala nililokuambia hili swala ni zito sana ambalo mimi hata nje kuna sikia dawa zinauzwa, lakini mimi kutoka hapo kuinua mguu wangu kwenda madukani humo na yaani naogopa na aibu. Kwa hiyo maana nikakufuata ndugu yangu nikushirikishe mambo haya kwa sababu mambo mengi tunashirikishana. Kwa hiyo maana kushirikisha mambo ili jambo langu ili uweze kunisaidia na mimi niweze kurudisha heshima kwenye familia yangu.
Ndio mimi nimeelewa familia yangu. Ili jambo nakupambania. Yaani leo kufika jioni mimi nadhani mambo yatakuwa yamekaa sawa ndugu yangu. Alafu jambo lako litakaa fresh na ndoa yako itakaa safi kabisa.
Yaani hata wife mwenyewe pale nyumbani nimuelekeza kuhusu hiyo issue ya dawa. Wife wangu amefurahi. Sasa nilikuwa naomba iwe haraka kidogo, maana hata mwenyewe asije akata tamaa, akajua mimi ni muongo kwa sababu nimuelekeza kiundani zaidi na alifurahi.
Kati ya leo jioni au kesho. Lakini nadhani leo jioni jambo litakuwa limeshakamilika ndugu yangu.
Alafu huwa mara nyingi nikija hapa nyumbani na ukutaga uko mwenyewe, uko peke yako peke yako. Hivi umezijuaje hizi dawa? Hivi kwani leo una mchumba?
Mpenzi ninaye, na mwanamke mzuri tu, anajiheshimu. Hata huko ambako nilikuwa naye, sema tu yeye ameenda kwenye mambo yake. Na kama akuboost, huwa ana boost, yani nakuwa zaidi. Yani mimi mwenyewe tu binafsi nina power. Ila nikichanganya na ile moto wake, yani na kiuno kama feni, yani tembeza bakola. Oya, sio poa.
Mimi hapa bwana, ndio maana nimekuuliza hilo.
Yeah.
Nisije nikatumia ikaja kuleta madhara zaidi ya pale na kwenyewe nipo. Yaani kama unatumia ndugu yangu, basi naamini iko safi hiyo dawa.
Wewe sio na shaka, hiyo ni noma hiyo, unatembeza bakola. Oya, mimi mwenyewe kale katoto akanyofoki kwangu kwa sababu ni kibusti. Oya, anakuwa mara mbili ya vile mimi mwenyewe kawaida tu ni noma. Ila sasa nikibusti ile kitu, oya, kama feni kiuno chake na mizunguko hiyo. Kwa sababu wewe una matatizo ya kusinzia. Ile dawa kwanza unapaka kwenye macho, afu baadaye unapaka huku unafunga na nailoni. Oya, ilo bara lake unapiga, unakimbiza ile spidi ya kasongo, yeye inakuja mbali na ngai. Oya, ni noma mzee. Wewe utaniambia.
Lakini sema unajua nini ndugu yangu? Mimi naona muda unazidi kwenda, afu muda ni mali. Alafu unajua sisi hapo watu ofisini, yani kazi zinakuwa nyingi. Nilikuwa nataka nikuache kidogo hapa, nikamalizie kazi zangu za ofisini.
Haina shida. Haina shida. Pamoja. Na shaka yani wewe amini tu.
Basi sawa ndugu yangu, aje hapa. Maana hapa wenyewe nikamalizie malizie kazi za ofisi, afu tutaongea zaidi.
Oya. Basi fresh.
Ah, ndugu yangu.
Good.
Ah, poa.